Kwa hiyo vitu vingine mnavyoviita kiki havifai na havipaswi kufanywa na mtu mwenye akili yake timamu. Kwa hiyo vitu vingine mnavyoviita kiki havifai na havipaswi kufanywa na mtu mwenye akili yake timamu.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia, PTV Tanzania.
Mzee Jangala, shikamoo.
Marhaba.
Habari za kazi?
Namshukuru Mungu bwana.
Nimefurahi sana kuona Mzee Jangala kwa mara nyingine tena huu mwaka 2021.
Sawa sawa. Wote tumshukuru Mungu kwa sababu ndio muweza wa kila jambo. Bila yeye pekee tusingekutana tena.
Mzee Jangala, upo kwenye tasnia ya sanaa, upo kwenye Bongo Movie takriban miaka 40 hivi. Manufaa yakoje kwa upande wako Mzee Jangala?
Mimi hapa ni mkurugenzi wa Mandela Theatre Troupe. Kikundi cha sanaa za maonyesho Mandela ni kikundi nilichokianzisha tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1989. Kikundi hiki nimetoa wasanii wengi. Sasa hivi ukipita karibu bendi zote hizi za mziki wa dansi hasa utakuta matunda ya kutoka Mandela Theatre Troupe. Ukienda Msondo utakuta, ukienda Sikinde utakuta, ukienda Twanga Pepeta utawakuta, ukienda Majeshini wameenea. Kwa hiyo hayo moja ni mafanikio yangu, kwa sababu hao sasa kweli mimi ninaweza nikasema kwamba sanaa ni ajira, kwa sababu nimeweza kutoa wasanii ambao wanaendesha maisha yao kupitia sanaa ambayo wameipata kutoka kwangu.
Wasanii wa mziki wa Bongo Flava na wasanii nyinyi wa Bongo Movie. Wasanii wa Bongo Flava wanategemea sana kiki ili watoboe kwenye mziki wao. Vipi kwa upande wenu nyinyi waigizaji?
Na sisi tupo tunaopenda penda kiki, lakini yote ni matatizo haya, kwa sababu kwanza mtu ungetakiwa kujua, sawa, wewe kuitwa wenyewe wanaitanaje, wanajiitaje, mimi nani? Mimi superstar. Katika jamii wewe kuwa superstar, jihesabu kwamba una deni kwa jamii yako. Unanielewa kwa mdogo? Kuitwa superstar ujue unadhima kwa jamii yako. Kwa hiyo superstar usijipe wala asikupe wala yako. Upate superstar kutoka katika jamii yako kulingana na kazi zako jinsi zilivyotukuka na kuzingatia maudhui ya Kitanzania, ambayo Watanzania hawa wana mila, wana desturi zao, umenielewa eh? Wana utamaduni wao, wana lugha yao, sawa eh? Wana namna yao ya kuishi. Kwa hiyo hayo yote ukikusanya ndio unasema huu ni utamaduni wa Kitanzania. Sasa hawa watu tayari wameshajipanga, wako vizuri, wanajitambua. Wewe kama hujitambui miongoni mwa hao, alafu unafanya vitu ambavyo havikubaliani na wao, kwa hiyo utafanya kazi yako ya sanaa, utakuja kusema haiuzi kwa sababu wewe mwenyewe, kwa sababu unajua kazi ya sanaa unaweza kuifanya biashara, lakini biashara ya sanaa yenyewe imejikomboa. Huwezi kuifanya sanaa iwe biashara kwanza kubwa. Kazi yako wakati wote unapofanya uhakikishe ina upya, na huwezi ukaupata upya kama wewe sio mbunifu. Kwa hiyo kumbe ubunifu ni muhimu sana katika kazi yako ya sanaa, kama bidhaa uweze kuipeleka sokoni. Sio leo tunaona hicho hicho, kesho hicho hicho, kesho kutwa hicho hicho, alafu unasema filamu sasa hivi sijui bwana vipi? Vipi bwana?
Mzee Jangala, ulishawahi kufanya kiki
Ya nini?
ili sanaa ya kazi yako ya Bongo Movie iuzwe?
Huo ni upumbavu. Na mimi sio mpumbavu. Umenielewa? Kufanya kiki eti kazi yako iuzwe, huo mimi naita upumbavu, na mimi sio mpumbavu, siwezi kufanya upumbavu huo. Ni vyema nisiuze hiyo kazi, nijue kwa nini sikuuza, ili nielewe, nikaribie jamii, nijue kwamba kazi yangu ina mapungufu gani.
Lakini siwezi kufungua lisani ya suruali yangu ninatembea na chupi ninaishusha, alafu hiyo kiki. Au ninatoka hapa ninaenda pale Clock Tower au kwenye picha ya Bismini pale Independence, ninavua nguo ninajisaidia pale mtu mzima kama mie, ili mnipige picha alafu seme mzee Jangala unaona kiki anajisaidia pale kiki. Sasa hiyo kiki wehu. Kwa hiyo vitu vingine mnavyoviita kiki havifai na havipaswi kufanywa na mtu mwenye akili yake timamu. Kama hutaki wewe, kwa sababu unaongea na mimi, wewe kama hutaki shauri yako, lakini nakueleza wewe ndio hivyo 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 na haitakuwa vingine.
Kwa sababu tumeona wasanii wengine mpaka wanapelekana mahakamani. Kuna Harmonize, Konde Boy.
Mimi nazungumzia kiki kwa ujumla wake, kwamba kama ni kiki, sitaki kutaja jina la mtu yoyote yule, atajikagua yeye mwenyewe kwa nafasi yake kwamba anachokifanya kwamba ndio huo superstar au ni namna nyingine. Sasa hizo zinazoitwa kiki za kazi au za kisanii nyingine zinaonyesha ni kiasi gani wewe umeoza, ni uozo, ni uchafu ndani ya jamii yako kimaadili. Wewe mwanamke huwezi kuonyesha tumbo na mimba namna hii. Bibi zetu walitufunza hivi kwa mfano.
Hapana.
Sasa tunafanya hivyo na tunafanya mengine tu. Sitaki kumtaja mtu kwa sababu alionyesha tumbo, sio mmoja wala wawili. Lakini ile sio aina ya kiki. Ile moja kwa moja unaona huyu mtu basi tu anapaswa amepata mmomonyoko wa maadili, inawezekana kutokana na malezi au kutokujitambua yeye, anadhani kwamba analolifanya jema.
Kwa huu muda ambao Mzee Jangala upo kwenye hii tasnia ya sanaa, kitu gani ambacho ulishawahi kukumbana nacho na mpaka leo unasema sijui kama ningalikuwepo hai mpaka leo?
Ni uelewa finyu tu kwamba kuna kipindi wakati naandika michezo hii ya radio, niliandika mchezo mmoja niliuita jina la Niachieni Mwenyewe, kwa maana nilikuwa nazungumzia malezi ya watoto wetu, na kubwa nilikuwa nataka kulizungumza pale kwamba mimi siwezi nikalea mtoto wangu peke yangu, na wewe huwezi ukalea. Kwa hiyo kumbe malezi ya watoto wetu ili waweze kuongoka kulingana na maadili yetu ni lazima tuwe na malezi shirikishi kama ilivyokuwa zamani. Sasa huyu Mshamu ndio alikuwa mtoto pekee. Kwa hiyo huyu naweza kusema kwamba nilimdekeza kiasi kwamba shule ilibidi afukuzwe, amevunja taratibu za nini, ameenda kwenye nikasema kwanza huko shuleni kuna nini, wangapi bwana? Na bado tunatembea nao mitaani, tunagombana nao kwenye mabasi na elimu yao na madigrii yao. Wewe bwana elimu Mungu tu huku, nenda huku. Akawa madrasa anasoma Korani. Sasa kule siku moja mdundiko unapita nje kwamba nyumba ya madrasa kama hivi, huu ni mtaa, mdundiko la ile kina mama wanarukaruka kabisa wanacheza. Na Mshamu naye kanyanyuka na kitabu chake pale pale, yuko madrasa, wenzake wanasoma na yeye anacheza pale pale. Bahati nzuri ustadhi anaingia, ikabidi amuonye kwa kumchapa kidogo. Wewe kwa nini umeshika kitabu hiki kitukufu cha Mwenyezi Mungu leo unacheza ngoma? Basi kwa sababu hakupigwa sana, ile ya kunini ni ile ya kuelekezwa na kuonywa tu. Mshamu aliendelea na wenzake. Ule muda wa ruhusa kumuona baba yuko pale, kaanza kilio hapa. Shuu. Kufika kwa baba naanza kumuuliza, namna gani? Mbona unalia namna hii makwayo? Ah, mwalimu kanichapa. Si umesapwa. Mwalimu kanichapa mimi. We mama Nsamu, hebu lete bakora yangu huko ndani. Mkewe anakuja, bakora hiyo ya nini? Ah, sorry. Bakora hiyo ya nini? Mkewe anamwambia, nimesema lete bakora yangu. Kakurupuka kachukua mwenyewe moja kwa moja, akamshika mkono mtoto mpaka kule. Kufika kule anamuuliza. Kufika tu, kwa nini umemsapa mwanangu? Mimi nimeleta hapa kusapu au kushoma? Ustadhi anasema huyu nimemchapa kwa mazingira ambayo ilikuwa hakuna namna, kwa sababu hapa ilikuwa inapita ngoma, yeye kanyanyuka, unaona kunyanyuka anaanza kucheza. Sasa matokeo yake nikamwasa, lakini mbona alikuwa endelea na wenzake vizuri. Sasa bwana wewe, hayo usinielesha kuendelea na vishughuli na wenzake, ulitaka alio unsape tena? Ndio maana amanyamasha.
Kwanza mimi nataka kujua huyu ni manleta hapa kusoma au kusapwa? Akasema ni kusoma. Chacha, kama ni kusoma mbona unansapa? Kwanza wewe Nsamu uko shule gani? Mshamu akasema niko Alqari'atu malqari'atu wa maadraka malqari'atu. Shule gani? Yaani unajikalia tu. Siku zote hicho unakutoka nyumbani unakunywa chai una nini, kumbe unakuja huku kusoma kwenyewe hujaanza kusoma, unajikalia tu, alafu unakusapwa unachapwa, chacha unashikia. Kuanzia leo hakuna sababu ya kuja hapa kuja kusapwa. Mwalimu huyu ustadhi anamwambia sio yeye hivyo mzee huyu. Anasema anasoma sura inaitwa Al-Qari'atu Malqari'atu. Hakuna sura hiyo. Ipo mzee, Al-Qari'atu Malqari'atu wa maadraka Malqari'atu ipo. Hakuna. Mimi na wewe alianza kuchoma nani? Alianza kuchaliwa nani? Ustadhi anamwambia ni wewe mzee ulianza kuzaliwa. Sasa kama unaamini mimi ndio nilianza kuchaliwa, inakuwaje wewe ujue Qur'ani chaili kunisinda mimi? Umeona? Sasa Waislamu wenzangu maeneo kadhaa wakasema nilaaniwe kwamba naidhihaki Qur'ani. Lakini baadaye lilimalizwa na kiongozi mkubwa kabisa wa nchi akasema huyu anatufundisha kikubwa anachokizungumza kwamba huwezi ukawa kiongozi ukasimamia jambo likaongopa kama wewe mwenyewe huna angalau elimu ya msingi ya hilo unalolisimamia. Ndio anataka kutueleza hapa kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Likawa limeisha.
Mzee Jangala, tumezungumza vitu vingi sana kupitia microphone za PTV Tanzania. Una ujumbe gani kwa wale ambao wengine ndio kwanza wanaibuka sasa hivi kuingia kwenye tasnia ya sanaa?
Kwamba sanaa ni taaluma sawa na taaluma nyingine. Najua wengi tunaingia katika tasnia ya sanaa kwa kile tunachokiita kipaji, lakini kwa kawaida kwa kuwa sanaa ni taaluma, ndio maana kuna watu wana kiwango cha cheti ndani ya sanaa, kuna wengine wana kiwango cha diploma ndani ya sanaa, wengine wana degree, wengine daktari, wengine maprofesa ndani ya kazi ya sanaa. Kwa hiyo ni taaluma sawa na taaluma nyingine. Kwa hiyo wito wangu kwa wale ambao kwa kweli wanahitaji wafanye kazi ya sanaa, wanatakiwa wasome. Kwanza waielewe vyema nchi yao imetoka wapi, iko wapi na ina malengo gani kama nchi. Unapokuja kuwa msanii, kama tayari una jiografia na una historia ya nchi yako, unapokuwa msanii utakuwa wa msaada mkubwa sana katika kuibakisha Tanzania kuwa Tanzania katika heshima na thamani yake. Kwa hiyo basi, hicho kipaji chako ni vizuri sana una kipaji, lakini mbolea ya kipaji kila siku katika nyanja yoyote ile, mbolea ya kipaji ni elimu. Kwa hiyo tusome vijana, tusome.
Mtazamaji, nilikuwepo na Mzee Jangala, kafunguka vitu vingi sana kuhusiana na kazi ya sanaa. Mzee Jangala, ningeomba unipigie jingo kidogo. Naitwa Mzee Jangala, naangalia PTV Tanzania.
Kwa hiyo vitu vingine mnavyoviita kiki havifai na havipaswi kufanywa na mtu mwenye akili yake timamu. Kwa hiyo vitu vingine mnavyoviita kiki havifai na havipaswi kufanywa na mtu mwenye akili yake timamu.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia, PTV Tanzania.